Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika mastori ya town ambapo mambo yanazidi kuwa mambo, yani mambo yanazidi kupamba moto, kwani kadri muda unavyozidi kwenda ujio wa Zari the Boss Lady bwana unazidi kuibua mambo mengine mengi na makubwa zaidi, au sio? Sasa Aristote ameibuka na kututonya kitu ambacho wengi kimewaacha midomo wazi kwamba kumbe na hili lipo. Sasa ni kitu gani hicho? Kama unataka kufahamu, kwanza gonga like hapo chini, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza itatokea alama ya kengele. Baada ya alama hiyo kutokea, na ibonyeze mara moja, alafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa kabisa tayari umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya. Bwana Aristote bwana amefanya mahojiano na chombo kimoja cha habari bwana, na akafunguka akaweka wazi kabisa kwamba yeye siku zote amekuwa ni shabiki wa Zari the Boss Lady, japokuwa hawezi kujitofautisha kukaa mbali na Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akimsupport na amenukuliwa mara kadhaa kwamba yeye siku zote anasema alipo Diamond na yeye yupo. Lakini pamoja na hao yote ameendelea kusimamia msimamo wake kwamba Diamond, kwamba Zari the Boss Lady ndo mwanamke mzuri na mrembo kuliko wanawake wote ambao Diamond Platnumz amewahi kuwa nao. Wakati huo kabisa itakumbukwa kwamba Aristote huyu huyu ndo aliyekuwa anamsifia Tanasha Donna vibaya mno kwamba yani miongoni mwa wanawake wazuri ambao Diamond Platnumz amewahi kuwa nao, basi Tanasha Donna ni mrembo kupita kiwango. Leo hii huyo huyo tena amekuja na kutuambia kwamba Zari the Boss Lady bwana, mtoto ni mrembo kwamba na mtoto gugu nani, akwambia sio unakuwa mwembamba kama tu kistiki stiki hivi, lazima uwe na nyama, mtoto mzuri mtoto masharana. Akaenda mbali zaidi akatuambia kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Zari the Boss Lady bwana kurudi kwa maana kwamba kurudi kwao akiwa na ujauzito kutoka kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho kimewaacha watu midomo wazi kwamba hiyo nao linawezekana. Akasema kwa sababu Diamond Platnumz ni mwanaume rijari na Zari the Boss Lady ni mwanamke mrembo, kwamba utakaje na mwanamke mrembo unamwangalia tu hivi hivi, yani unaanzaje mwanamke mrembo kama Zari the Boss Lady amekaa karibu yako hapa? Maana mpaka muda unapozungumza na wewe Zari the Boss Lady yupo kabisa pande za Mbezi. Diamond Platnumz anapaita State House, yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa Aristote hapa anatuambia kwamba yani mtoto mzuri kama Zari amekaa karibu yako, pembeni yako, alafu unamwangalia tu, unamwangaliaje yani? Kwa hiyo akatoka wazi kabisa kwamba tujiandae na tutegemee lolote lile linaweza kutokea, kwamba Diamond Platnumz anaweza akaweka hizi issue za cooperating pembeni, alafu akakumbushia kwamba bwana, unajua kiporo huwa kichache. Anasema hebu tukumbushie zile enzi zetu wakati tunamtafuta Tiffah pamoja na Nillan, hebu tukumbushie hapo bwana, afu tufanye jambo. Baada ya hapo kuna uwezekano mkubwa kabisa Zari the Boss Lady akatoka na ujauzito mwingine, hali itakayompelekea sasa kuwa mama wa tatu upande wa Diamond Platnumz, huku pia na mama wengine watatu upande wa Ivan, kwa atakuwa na jumla watoto sita. Kama hili swala litatokea hivyo kama ambavyo Aristote ametutonya. Sasa kwenye comment hapa nikawa nipite na comment chache za mashabiki ambao wametoa mawazo yao na mchango wao kuhusiana na hili. Huyu hapa anaitwa Tabia Haya, yeye ameandika na kusema kwa hiyo huyo Zari TZ kafata mimba nyingine, watoto ni kisingizio tu, wabongo mna mambo nyie, yani hana kazi za kufanya, kila kitu ni Mondi Zari. Da, watu wa nyuma sana nyie, aje kwenye hii nchi tuliokuwa nayo sisi huku, kama kuna mtu atamshobokea hata hatuna ushamba kabisa yani, hanyi keki wala akojoi soda nini ni mshobokee, badilikeni nyie. Hatujajua hii comment huyu ameongea akitokea wapi, anaitwa Tabu ya haya, Tabu ya haya, hatujui Tabu ya haya amecomment kutoka nchi gani hiyo, anayosema kama ingekuwa ni kwao huko alipo.
Hawezi kufanya hicho ambacho wengine wanafanya. Hebu dropisha comment tabu kama utapata ujumbe huo, hebu tuambie unatoka wapi tuweze kufahamu. Huyu hapa mwingine anaitwa Dachiba, yeye ameandika akasema huo nao msiba dume, yani inashabikia mahusiano ya mwenzie kama na yeye anamwandama Aristote kwamba kwa nini ashabikie mahusiano ya wengine, utafikiri ni yeye. Huyu hapa mwingine anaitwa Sheta Barons, yeye ameandika akasema hao jamani wanafiki mno, sijawahi ona. Hata Diamond akijamba wanaweza sema hajajamba, ni perfume. Kwamba yani hata Diamond Platnumz bwana, maana siku zote amekuwa amesema yeye na Amini Aristote na Juma Lokole kwamba alipo Diamond na wao wapo, haijalishi uko upande upi. Sasa huyu hapa anatuambia yani hawa walipofikia level hii kuna uwezekano Diamond Platnumz akajamba, alafu wao wakasema hapana, hii ni perfume. Huyu hapa anaitwa Mami Ali, yeye ameandika akasema huyu sikasema adai akirejeana na Zari ataacha kumshabikia. Dunia yangu hii naipenda kiukweli, ila inaenda kasi sana. Kwamba Aristote pia aliwahi kusema ikitokea Diamond Platnumz akarudi kwa Zari ataacha kumshabikia. Leo hii tena hey, bwana au wait, hiyo ndo maana ya ushabiki. Huyu hapa ameandika akasema ukihitaji Amin Zari tayari ni menopause, ila watu wa karibu na Mondi wote wanafiki. Menopause maana yake ni umri ambao mwanamke akifikia anakuwa hana uwezo tena wa kushika mimba. Yaani unakuwa ni kwamba tayari via vya uzazi vinakuwa haviwezi kushika mimba. Sasa juzi kati hapa amesherekea miaka yake ya kuzaliwa ambapo alikuwa ametimiza umri wa miaka 40 point something hivi. Kwa sasa hivi atakuja 40 na kwa hiyo pengine hatuwezi kufahamu, maana kitaalamu zaidi wanasema kwa nchi nyingi za Afrika asilimia kubwa menopause kwa kina mama inaanzia miaka 45 na kwenda mbele, japokuwa inaweza pia kuwa chini ya hapo au zaidi ya hapo. Sasa upande wa Zari hatuna uhakika kama kweli kashafikia umri huo kwamba hawezi tena kushika mimba, maana kidogo umri umeenda. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakimtania hapa wakisema kwamba yani namna anavyokuwa anatembea barabarani Diamond na Zari bwana inafanana kama Diamond anatembea na shangazi yake. Yani tayari umri kamzidi kabisa na inaonekana jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady bwana ni mtu mzima. Sasa bwana, hiyo ni kitu ambacho nimeona nikupitishie hapa, nikufikishie mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV kuhusiana na hili swala kwamba kuna uwezekano Zari the Boss Lady bwana akaondoka na ujauzito mwingine. Sasa nini maoni yao kuhusiana na hili? Unadhani inawezekana au ni wazi tu kwamba Zari amekuja kwa ajili ya kuleta watoto wake wamsalimie baba yao na hakuna kingine kinachoendelea nyuma ya pazia? Hebu dropisha comment yako hapo chini hapo, mimi nitapita nayo kwenye post inayofuata. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes, endelea ukanasi. Hii ni Bongo Live TV, mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, chao.